Nguvu ya Omega kanisa.
Ni Yesu Kristo.
Mimi ninaitwa Scholastica Sylvester, natokea Singida.
Ndiyo Mama Scholastica kutokea Singida, leo umefika mpaka Dar es Salaam na uko mbele yetu kwa ajili ya kumsimulia Mungu na matendo yake. Ni yapi ambayo Mungu amekutendea kwako tunataka kufahamu leo, lakini kwanza utupitishe ulikuwa na changamoto gani?
Kwa mara ya kwanza kabisa nilifika katika madhabahu haya tarehe 18 mwezi wa pili 2023.
Ndiyo, ilikuwa ndio mara yako ya kwanza.
Ni mara yangu ya kwanza kufika katika kanisa hili.
Na ulifikaje hapa? Ulielekezwa na mtu au wewe mwenyewe ulipata taarifa kwa namna yoyote ile?
Nilifahamu kanisa hili kupitia kwenye mitandao ya kijamii.
Ndiyo.
Lakini pia kwa kupitia binti yangu ambaye anaitwa Veronica, yeye anasoma huku Dar es Salaam katika chuo cha DIT. Na akanieleza, of course nilikuwa naumwa. Niliumwa kipindi kirefu kweli.
Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi.
Ngozi ilikuwa inafanyaje?
Yaani mwili wangu wote ulikuwa unawasha na uliota, yani kama ngozi iliharibika.
Ndiyo. Okay.
Na nilisumbuka kweli hospitali mara nyingi, nikiambiwa ni ugonjwa wa ngozi, ugonjwa wa ngozi.
Ndiyo.
Lakini ulikuwa hauishi. Sasa nikaona nimeshasumbuka sana katika hospitali, nikawa kwa muda wa miaka miwili.
Kwa miaka mingapi? Kwa muda wa miaka miwili mfululizo bila kupata majibu yoyote.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Aha. Sasa nikaona kuna hili kanisa, na mwanangu akaniambia, mama, ile kanisa linaponya. Mimi ninatoka dhehebu la Rolinga Christ.
Ehe.
Na Rolinga Christ unajua tena ilivyo ngumu.
Ehe.
Lakini nikaona ngoja sasa nije huko. Nikaja kweli tarehe 18 mwezi wa pili tulisali hapa na baba.
Ndio.
Na kupitia kwake nilikuwa nimeandikiwa bango kwamba matatizo ya ngozi. Kwa nimekaa upande ule kule.
Ndio.
Na wakati ule wa baba kupita na mimi nilisogea pale, kanigusa kichwa. Hiyo Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa pili.
Ndio.
Na baada ya hapo ibada ikawa imeisha, na Jumatatu pia nikasema nije, maana nilianza Ijumaa katika ibada ile ya kufungua malango.
Ehe.
Na Jumapili baba akaja. Sasa Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa pili nilikuwa nimekaa maeneo dawati hili la tatu hapo hivi.
Ndio.
Baba alikuja kwenye ibada yake ya kufungua malango ya Jumatatu. Kwa kweli sio amenionaje sijajua, aliniita, mama njoo. Nikaja hapa mbele, akaniambia unasumbuliwa na ngozi. Nikasema ni kweli baba. Nilimuita father siku ile nakumbuka.
Ehe.
Akasema wewe matatizo yako dawa yake ni hii, ninakuchotea maji. Alinichotea maji haya.
Maji ya uzima, water of life.
Yes,
Ehe.
kanichotea akanipa. Alivyonipa akaniambia, mama, mpaka haya maji yanaisha, matatizo yako katika mwili yanakuwa ya matatizo yote yamekwisha.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya neno la kinabii kutoka katika kinywa cha nabii. Anamwambia mama, mpaka kichupa hichi kimekwisha na matatizo yako yote yamekwisha. Na unaweza kuona katika skrini yako kinachoendelea hapo ndio siku hizo ambazo mama anazizungumza alipofika hapa kwa mara ya kwanza kanisani, na mtu wa Mungu Nabii ssrolinga alipoweza kumlocate hapa ibadani, na hivyo ndivyo hali yake ilivyokuwa, kwa maana lile tatizo au ule ugonjwa wa ngozi ambao ulikuwa ukimsumbua, na yeye alihangaika huku na kule bila kupata majibu yoyote, lakini alipofika hapa na Mungu akaweza kumlocate. Sasa akapata hayo maji, Na neno la kinabii kutoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Ehe, mama, nini kikafuata sasa baada ya wewe kuyapokea hayo maji? Kwanza uliyapokeaje hayo maji baada ya kusikia maneno hayo kutoka katika kinywa cha nabii?
Nilipokea nikasema asante Father.
Ukasema asante Father.
Ehe.
Ukafikiri huko upande ule.
Ehe. Father akaja akaniambia, hey, amesema Father, najua huyu anatoka wapi. Nilitoka na furaha, nikaendelea kujinyunyiza haya maji maeneo yote yanayouma, na wakati mwingine nikinyunyiza pia mdomoni, na kwa kweli hali yangu ikaenda ikaenda ikaenda. Mwezi wa tatu tena nikaja.
Ndio.
Kwanza nilimkuta ana kauli mbiu zake zile za kusema, nilimkuta na anasema walio kudharau watakusalimia kwa heshima. Nilimkuta na hiyo story.
Shangilia Yesu kwa makofi kwa ajili ya maneno ya kinabii.
Baadaye akaja na kauli mbiu yake tena ya kusema mwezi huu utakuwa ni mwezi wa miujiza,
Itakuwa ni mwezi wa miujiza.
wiki ya muujiza, alafu mwezi wa muujiza. Akaja na ile kauli, nikaja nikasali hapa. Nilikuwa nakuja kama kliniki hivi, kwamba niliona mimi nimeponea kwenye hili kanisa, kwa hivyo nisiache.
Ndio.
Of course kusafiri kutoka Singida mpaka huku ni mbali, lakini kwa sababu ya kuja kumwambia Yesu asante kupitia Father wangu Rolinga, ninafanya hivyo, ninakuja.
Ndio. Ndio. Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi yako. Shangilia Yesu kwa makofi hayatoshi. Shangilia Yesu kwa makofi. Unaweza ukamuita vyovyote vile, lakini inabaki moja, ni mtumishi wa Mungu. Mama ndio maana yeye anasema, anaita vile anavyojisikia uhuru, kwamba yeye ameamua amuite Father Rolinga. Mama, sasa tueleze hali yako baada ya kutumia hayo maji na kikopo kilivyoisha, nini kimetokea?
Yaani hali yangu kwa sasa ni nzuri, na kama mnavyoniona kanisa, ninamwambia Mungu asante kupitia Father wangu Rolinga.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Makofi hayatoshi kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu ameyafanya katika maisha ya mama yetu na anaendelea bado kuyafanya katika familia yake kwa ujumla. Inawezekana umefika hapa pia una changamoto. Kwa hivyo ushuhuda huu ni imani tosha kwako wewe ambaye umefika hapa. Imagine mama amesafiri kutokea Singida mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta majibu kwa Kristo, kwa ajili ya kutafuta majibu ya afya yake, na akakutana na Mungu wa kweli kwenye madhabahu takatifu ya Omega. Na leo hii yule aliyefika hapa akiwa na hali hiyo ya ngozi ambayo tumeiona kwenye screen, leo hii anasimama mbele akishuhudia namna ambavyo tatizo si tatizo tena kwenye maisha yake. Kwa nini usimshangilie Yesu kwa makofi? Na wewe ambaye umefika hapa, basi hiyo changamoto ulionayo, nataka nikwambie ya kwamba hautatoka kama ulivyofika. Tuendelee mama.
Ya mwezi wa 5 tarehe 1, siku ya Mei Mosi, tulisali pia hapa. Tuliposali hapa tugawia mawe na yale maji yaliyotokanayo kule Israeli. Ninayo, tunatembea na mawe yale kwenye mapochi yetu. Kwa ujumla, Father huyu amenitendea mambo makuu. Yaani Mungu amenitendea makuu sana kupitia Father wangu.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya Mungu anayemtumia mtumishi wake mama yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kwa hiyo mama, sasa hivi hali yako iko salama kabisa. Ujumbe wako ni nini kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Haleluya TV, hata wale ambao wako upande ule mwingine ambao wewe unatoka, unawaambiaje kwa yale ambayo umeyaona kwenye madhabahu ya Omega?
Nataka kuwaambia wote watazamaji na wanaonisikiliza, njooni kwenye kanisa la kweli. Yesu wa kweli yuko hapa kupitia kwa Father wangu Rolinga. Kwa hiyo tuje hapa kwa Father. Father anaponya watu, Mungu amempa hiyo karama. Kwa kweli nawaambia Mje kwenye kanisa la kweli, hata wale wa kwangu kule wa Rolinga Christ, mje, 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 hapa kuna Mungu wa kweli. Karibuni, asante sana.
Mshangilie Yesu kwa ajili ya Father Rolinga. Mshangilie Yesu kwa ajili ya Father Rolinga.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa namna ambavyo Mungu ameweka karama ndani yake na namna ambavyo yeye amekuwa na unyenyekevu kwa ajili ya kuweza kulitumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yake.
Kwa majina naitwa Maureen Gilbert, natokea Kiluvya.
Kutokea Kiluvya, hebu tueleze namna ambavyo ulifahamu kanisa la Omega na ulikuja hapa lini kwa mara ya kwanza kabisa?
Nilifahamu this church kupitia my mother. Alikuwa anasali mahali hapa. Na the first time nakuja nilikutana na ibada ya malango ya mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Ndio the first time nakanyaga mahali hapa.
Kikatokea nini sasa baada ya kufika katika ibada hiyo ya kwanza? Au wewe ulikuwa na changamoto gani wakati unafika kwa mara ya kwanza?
Nilikuwa nasumbuliwa na changamoto ya kuwa na ndoto mbaya. Yaani nikisema ndoto mbaya, I really mean nightmares, kwa sababu imefika stage kwamba naogopa hata kulala usiku.
Ulikuwa unaota ndoto za namna gani?
Yaani naweza nikaota naongea na nyoka mkubwa, tunaongea, tunawasiliana. Yaani ni aina ya chatu lakini amejaa like ili jengo zima, naongea naye, tunaongea.
Na mlikuwa mnaongea maneno gani?
Au
Mnaongea mnawasiliana nini na huyo nyoka kwenye hizo ndoto?
anaweza kaniambia, unajua mimi ni mtoto wako, nataka nije nyumbani kwenu, niongee na mamako, yani vitu kama hivyo.
Na wewe unajibu nini?
Well, kwenye ndoto nakuwa siogopi, afu namjibu, namwambia no, my mom hawezi akakuruhusu kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Lakini naongea naye haning'ati, tuna communicate tu vizuri.
Na hizo ndoto zimekusumbua kwa muda gani?
Kwa takriban miaka 20.
Kwa miaka 20 unaota unawafanya mawasiliano na nyoka tu.
Ya, na imefikia stage hata ananitokea in real life. Unakuta labda niko nyumbani, hata yani anaweza katokea kwenye, anatembea, nyoka hawezi kutembea kwenye tiles, lakini anatembea na anakuja kwangu, haning'ati, haning'ati.
Ndio. Lakini anatokea. Na wengine pale nyumbani vipi wanamuona?
No, I can only see the snake.
Peke yako tu.
Yes.
Na ulikuwa ushtuki labda kuwaambia wengine kwamba kuna hiki kitu kinatokea kwangu?
Yani the only person ambaye nilikuwa namuelezea hii shida niliyokuwa nayo ni my mom. Nitamuelezea, my mom atashtuka, yani sio kitu cha kawaida, lakini atatafuta means, anatafuta njia jinsi ya ku solve my problem. Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka in different churches, naenda kanisani, tunaimba, tunaabudu, narudi hivyo hivyo, yani situation iko pale pale, yani hatuwezi tuka, yani hatupati, tunakuwa hatupati ile permanent solution. Naweza nikaota pia labda nang'atwa na paka kwenye mikono au nalala na mwanamke mwenzangu, like nakuwa na relationship, nimefunga ndoa kabisa
Unaona kabisa umefunga ndoa.
na mwanamke mwenzangu, tuna hadi mtoto.
Kwa hiyo mateso haya yote ambayo yalikuwa yanakusumbua na mmeenda huku na kule kutafuta suluhu, lakini pia hamkupata suluhu. Ulipofika sasa kwenye maombi ya mzaliwa wa kwanza, wewe ni mzaliwa wa kwanza?
Yes.
Ni mzaliwa wa kwanza. Ulipofika siku hiyo kwa mara ya kwanza, nini kilitokea hapa kanisani?
Kiukweli katika makanisa yote ambayo tushawahi kuhudhuria, ninasema hivi kwamba hapa kuna Mungu wa kweli.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Una changamoto gani ambayo wewe unahisi imekushinda? Una changamoto gani ambayo unahisi wewe umetafuta majibu na umekosa na umefika hapa? Basi nataka nikwambie Ushuhuda huu ambao dada yetu anashuhudia hapo ni uthibitisho kwa kinywa chake ya kwamba hapa kuna Mungu wa kweli. Na wewe ambaye umefika hapo na changamoto yoyote, umefika kwenye majibu. Na unaweza ukaona pia kwenye screen yako hiyo siku ambayo dada yetu anaizungumzia ndio hiyo ambayo inaonekana kwenye screen yako hapo, na hayo ndiyo ambayo yalikuwa yakiendelea baada ya yeye kupokea maombezi katika siku yake hiyo ya kwanza kwenye ibada ya kuombea mzaliwa wa kwanza. Tuendelee.
So hii imekuwa ikinitesa muda mrefu, nakosa amani, nashindwa kulala. Hapo hapo pia nasumbuliwa na maumivu makali ya kichwa. Kwa hiyo it was problem after problem. So by the time niko school, mama kaniambia nimepata sehemu, ukimaliza mitihani tutaenda. At that time yani ni mashida yanaendelea hivyo.
Okay.
Yeah.
Tuendelee.
So after that my mama kanileta hapa on the first church ambayo kulikuwa na ibada ya mzaliwa wa kwanza, nikawekewa mkono. Yeah, nikawekewa mkono. After that tukarudi nyumbani, nikamwambia mom, nahisi kama mabadiliko, nimekaa leo siku nzima kichwa hakijaniuma, maana nilikuwa ninasikia maumivu makali kwenye kichwa, yani pande hizi kwenye mishipa, nahisi kama nagongelewa na nyundo kwenye utosi.
Ilikuwa inatokea mara ngapi kwa siku hiyo changamoto?
Sana sana ilikuwaga nikiwa kwenye mitihani, nikiwa nyumbani tu nafanya shughuli zingine ya severe headache, ila mimi nilikuwa sinywi dawa.
Kichwa kinauma.
I would just sleep, nitalala, kinapoa afu kinarudi tena.
Alafu kichwa kinapoa chenyewe. Kwa hivyo baada ya maombezi siku hiyo karudi nyumbani ukaona tofauti.
Ya, nikaona tofauti, nikawa nasema it has never happened, kwa sababu tuna makanisa mengine tulikuwa tunaenda kanisani, tunahudhuria, narudi na kichwa changu kinauma bado. Kwa hiyo with this place nimerecognize kwamba kuna utofauti, kwa sababu the first day nawekewa mkono na prophet, nikarudi nyumbani, nimeshinda the whole day sijasikia yale maumivu tena.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya uponyaji wa dada yetu, changamoto ambayo ilikuwa ikimtesa kwa muda mrefu ya maumivu makali ya kichwa, Mungu ameyaondoa. Kwa hivyo hivi sasa hali yako ikoje kwa ujumla na zile ndoto ambazo zilikuwa zikikusumbua pia?
Okay. Last Sunday kulikuwa na ibada ya kuombea mikono, ilikuwa inaongozwa na evangelist. Kiukweli nilikuja hapa na ajenda moja, nikasema Mungu usiniache, usinitenge, please. Kwa hiyo Mungu alivyo mwaminifu and is a faithful God, nilivyotoka hapa sikutoka peke yangu. Nilitoka hapa na spirit of God kutoka madhabahuni, madhabahu ya Omega.
Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya imani thabiti ya dada yetu. Tueleze kilichofuata.
Nimetoka hapa, sijatoka tu deliverance ikaishia hapa. Hapana, nimeenda na muujiza wangu mpaka nyumbani, mpaka nalala usiku. Namuota prophet ananijia kwenye ndoto, ananitamkia naongea na wewe, kanyoshea kidole, I remember. Kanyoshea kidole, kaniambia naongea na wewe, hii sio ndoto, naongea na wewe kweli. Na akaanza kunifanyia deliverance kwenye ndoto, kipindi ambacho I have never had such dream in my life.
Shangilia Yesu kwa makofi. Mtu ambaye ameshazoea kuota, anafanya mazungumzo, anafanya majadiliano na nyoka mkubwa, leo hii anafanya majadiliano na mtumishi wa Mungu katika ndoto. Kwa hiyo kwake ni muujiza mkubwa sana. Tuendelee.
So kwangu ilikuwa muujiza mkubwa sana, kwa sababu nishazoea yani nashirikiana na mambo ya yani snakes, nyoka, na kabidhiwa maybe mkoba wenye nyoka, naongea na nyoka. So at that dream yani imenifungua Kwa kiasi kikubwa. Kwanza nilishangaa kwa sababu nimehudhuria makanisa mengi, sijawahi kupata ndoto ya hivyo. Na nahudhuria, tunaimba, tunasifu, tunaabudu, everything. Lakini for sure I've never had that dream before. Prophet ananijia, ananifanyia deliverance kwenye ndoto. Kwangu mimi ni muujiza mkubwa. And this is the first time nakuja kutestify. I've never testified. Any mom ata emphasize, maybe you should go and testify, what, lakini I wouldn't go, sitoenda. Lakini hapa nakumbuka prophet kipindi anatuombea akasema naachilia nguvu ya testimony. Kwa hiyo hapa mnaponiona ni yale maneno ya prophet yametimia juu yangu, spirit ya kutestify.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Roho ya shuhuda iko juu yake, ndio maana leo yuko hapa akiyasimulia matendo makuu ya Mungu, anamwaibisha shetani ambaye alikuwa akimtesa kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tuambie sasa hivi unajisikiaje sasa baada ya kuona mabadiliko haya ambayo Mungu amekutendea kwenye maisha yako?
I feel very happy, very happy. Nimefunguliwa na nitaendelea kufunguliwa. Yaani sijawahi kukanyaga mahali hapa nikatoka kama nilivyo. Sincerely speaking, toka nipajue, toka nipafahamu.
Shangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya dada yetu. Ujumbe wako kwa wale ambao wanakutazama hapa kanisani na wale ambao wanakufuatilia kwa njia ya Haleluya TV. Inawezekana kuna mtu anapitia changamoto kama ya kwako. Wewe unamwambiaje kama mtu ambaye Mungu amekutendea matendo makuu?
Naweza nikawaambia kwamba mahali hapa kwanza kuna Mungu wa kweli, madhabahu ya Omega. Alafu kuna nguvu ya uponyaji usio wa kawaida. So just come with one agenda. Usiangalie sijui huyu kafanya hivi, huyu kafanya vile. Just kaa in spirit. Wewe na Mungu, ongea naye, communicate with him. Anasikia na anaishi madhabahuni hapa.
Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie Yesu kwa makofi yako. Shangilie Yesu kwa makofi ya kutosha kwa ajili ya ushuhuda huu ambao hakika Mungu anatenda kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Mungu anatenda akimtumia mtumishi wake baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Nguvu ya Omega. Kwa jina naitwa Bryson Agustino Sanga. Mimi maisha yangu yote nilikuwa nategemea biashara, lakini ilitokea ikawa bahati mbaya nikawa nimepoteza shilingi milioni 400, nilitapeliwa na waganga wa kienyeji.
Ilikuwaje mpaka waganga wakakutapeli?
Naweza kusema hivi, nilipoteza hizo shilingi milioni 400 kwa kutapeliwa, lakini ilinipelekea shughuli zangu zote zilisimama.
Ehe.
Kwanza namshukuru Mungu kwa uponyaji kwa hapa nilipo, kwa sababu ningeweza kufa, kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ni nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Na katika maisha yangu, familia yangu ndio ilikuwa inanitegemea mimi. Katika familia yetu mimi ndio nilikuwa nategemewa.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza, hebu tueleze sasa, imepita muda gani toka tukio hilo limetokea la wewe kutapeliwa hizo fedha na waganga wa kienyeji?
Ngoja niongee hivi. Nilivyopoteza hizi shilingi milioni 400 ilinipelekea nikafunga duka langu ambalo nilikuwa naendesha mimi, japo nilikuwa na maduka mawili.
Ndio. Sawa. Sawa.
Nimekaa mwaka mzima bila kufanya kazi yoyote.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima bila kufanya kazi yoyote, na nilikuwa sina uwezo wa kufanya kazi yoyote kwa sababu akili yangu haikukaa sawa.
Na familia ilikuwa inasemaje ambayo ilikuwa inakutegemea wewe?
Familia yenyewe ilikuwa inaendelea kufanya kazi kama kawaida kwa sababu tulikuwa na biashara nyingine.
Ehe.
Sasa nikafunga duka, lakini katika kupoteza hizo hela zangu milioni 400 nilipoteza na gari la thamani ya milioni 36 kwa watu walionitapeli hizo hela.
Na lenyewe lilikuwaje hilo tukio?
Gari ilikuwa ni Vanguard D.
Ilikuwaje na lenyewe ukalipoteza? Yaani ulipata taarifa gani ambazo zilikapelekea gari imepotea?
Ilipoteza kulingana na nini? Kuna sehemu waliniagiza, ila inaonekana ile sehemu niliyokuwa nimeenda walisema niende, walinipa dawa fulani, gari likapata shoti njiani, likawaka moto, injini kafa.
Ehe.
Nikaenda nikaipaki sehemu Kwa ulinzi mzuri tu. Wenyewe nilipofika hiyo sehemu ya tukio wakaniambia, bwana, lile gari lina matatizo ndani, usiweze kulitumia tena kwa sababu sisi tutakupa hela zaidi ya hizo.
Ehe. Okay.
Alafu pia kwanza katika hili jaribu walinitengenezea hela zikupungua bilioni 3 na niliziona kabisa taslim.
Walikutengenezea? Walikutengenezeaje?
Walinionyesha tu hizi hela ndio zitakuwa hela zako ambazo ni bilioni 3, na niliziona zilikuwa kwenye matranka matatu zimejaa.
Ehe. Mlikuwa wapi, kwenye mazingira gani wakati wanakuonyesha?
Ni hapa Dar es Salaam
Ulikuwa kwa mganga, ulikuwa nyumbani kwa mganga?
kwa mganga.
Anakuonyesha bilioni 3. Ehe.
Bilioni 3 zilikuwa kwenye matranka matatu. Wasema hizi ndio tutakukabidhi wewe, lakini katika kuchukua kwangu mimi hela walikuwa wanachukua siku nyingine milioni 10, milioni 20, milioni 30.
Ukasema Ehe.
Mara ya mwisho nimewapelekea milioni 200 kashi, lakini wakati zimeshatolewa zingine zaidi ya milioni hata 300.
Umewapelekea 200 tena
Nilikuwa nawapelekea mimi mwenyewe
ili wakupe hizo bilioni 3.
hizi wanipe bilioni 3.
Mwanafamilia wa Omega, unaweza ukasikia, unaweza ukajiona una matatizo, una changamoto, lakini hebu fikiria changamoto aliyopitia huyu mzee, na unaweza ukaona namna ambavyo shetani alivyo muongo. Anamwambia atampa bilioni 3, lakini anaendelea kuchukua fedha zake. Amepoteza milioni 400, amepoteza gari lake, na bado anaambiwa atoe milioni 200 tena. Unaweza ukaona namna ambavyo adui anapitisha watu katika mateso. Tuendelee mzee.
Ila namshukuru Mungu ameniponya kweli kweli kupitia hii madhabahu ya mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Baada Yes.
Niko salama, niko hai, nina nguvu za kufanya kazi na kazi zangu zote zinarejea na zinaenda kwa kasi.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Anasema sasa hivi kazi zake zinarejea. Na lile gari ambalo mzee alikuwa amepoteza, sasa hivi vipi? Una gari?
Saa hizi nashukuru Mungu kanibariki, nina gari
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako kwa ajili ya Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega ambaye anarejesha kila kilichokuwa kimepotea. Wewe ambaye umefika hapa leo katika ibada hii ya kuombewa mikono, nataka nikwambie wewe jiunganishe na huu ushuhuda. Umesikia huyu mzee namna ambavyo alipoteza fedha nyingi na mali kiasi hicho, lakini Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega ameanza kurejesha vilivyo vya kwake. Kwa nini usimshangilie Yesu kudhihirisha imani yako kwa Mungu wa madhabahu takatifu ya Omega? Ushuhuda huu utausikia vizuri sana kwa sababu ya haya ambayo Mungu ameanza kumtendea baba huyu. Utasikia kupitia kipindi cha God's Wonders namna ambavyo Mungu anarejesha mali zake. Ehe, tuendelee mzee.
na bado nilivyosema shughuli zangu zinaendelea kwa kasi.
Ndio.
Gari ninalo na duka ninalo.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Lile ambalo adui alikuwa amemnyang'anya limerejea tena.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu afya yangu ni nzuri, japo nilivyoenda kupima kiafya kulingana na jinsi nilivyokuwa na mawazo mengi, nilikutwa nina sukari na pressure.
Ndio. Ndio. Imeshaisha hiyo.
Lakini naendelea vizuri.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Naendelea vizuri kabisa.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mungu aliyekurejeshea mali zako atakurejeshea na hiyo afya. Na baba yetu mtu wa Mungu Nabii Yesu Rolinga anatazama saa hizi ushuhuda huu, na tunaamini ya kwamba hicho ulichosema kuna kitu Mungu atamuelekeza kufanya kwa ajili ya afya yako. Ehe, tuendelee.
Naendelea.
Ndio.
Kuna muda fulani nilitoa taarifa kwa mtumishi na mtumishi wa Mungu, nilimwambia ninaenda Mtwara kukamata mwizi aliyeniibia fedha zangu.
Ehe.
Nilifika kule Mtwara na nilimkuta kabisa ni mganga wa kienyeji, ana vitu vyote.
Ni mganga wa Kenya. Ehe.
Nikamkuta, tukamkamata, tulikuwa na maskari, ilibidi nitoe mimi hela.
Ndio. Ehe.
Lakini siku ile ile nilivyolala usiku, niliota ndoto ya nabii hapa, nabii mtumishi wa Mungu, nabii SS Rolinga.
Ndio. Ehe.
Kwa sababu kulikuwa na tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka jana, kwenye maombi hapa aliniambia Mungu atakurejeshea fedha zako dola 400,000, dola milioni 400.
Ehe. Ehe.
Lakini nimeona uwepo wa Mungu hapa, uwezo wa kurejesha hizo hela zangu zitakuja, kwa sababu nilimuota kwenye ndoto amekaa hapa madhabahuni hapa, Ananipa bahasha kubwa ya fedha.
Ndio. Ndio.
Anaambia chukua hizi hela za matumizi.
Ndio.
Hicho kipindi nilichoenda Mtwara, sasa nimelala usiku, ananiambia chukua hizi hela za matumizi.
Ehe. Za watu.
Mtumishi wa Mungu huyu ni mtu wa Mungu kweli kweli.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Pana Yesu hapa.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Baba yetu Mungu anarejesha kila kitu ambacho adui alikuwa ameiba kutoka kwako. Tuambie ujumbe wako sasa kwetu sisi na wale ambao wanakufuatilia.
Na nawaambia wale watu ambao wanafuatilia wananiona hapa. Hapa pana Mungu wa kweli kweli kweli, pana uponyaji wa kutosha kabisa. Hapa pana Mungu, pana Yesu.
Mshangilie Yesu.
Katika madhabahu hii pana Yesu. Kwa sababu mimi nimepona, nilikuwa mtu wa kufa.
Mshangilie Yesu.
Na ninamshukuru Mama Kene alinileta hapa.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Mama Kene dada yangu alinileta hapa kwa sababu mimi nilikuwa sipaelewi vizuri.
Lakini akakuleta hapa ukiwa katika hali ya kuchanganyikiwa.
Akanileta hapa Mama Kene. Kweli.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya dada yake ambaye alimleta hapa na hivi sasa anaendelea vizuri na Mungu anaendelea kurejesha kila cha kwake kilichopotea.
Amen. Amen.
Ehe, ndio.
Katika huu msukosuko wa kupoteza pesa zangu, nilimwomba baba niombee kwa sababu benki walitaka kuuza nyumba zangu.
Ndio.
Lakini baba akaniombea akasema, bwana, mtoto wa Rolinga hamna wa kuuziwa nyumba zake.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mtoto wa Rolinga hakuna wa kuuziwa nyumba zake. Ehe, kikatokea nini?
Tukaenda kweli, wa benki walikuwa wanataka kuuza nyumba kwa kazi, lakini ilishindikana kwa muda mrefu, mpaka mimi nilivyoamua iuzwe nyumba moja, na nikaja kumuomba tena mzee baba yetu wa kiroho Nabii ss Rolinga, nikamwambia baba, ninaomba niuze nyumba moja mimi mwenyewe ili nipunguze deni la benki.
Ehe. Ehe. We mwenyewe kwa hiari yako. Ehe.
Kwenye maombi ya ukombozi wa familia akasema tukimaliza maombi ya ukombozi wa familia unaenda kuuza nyumba.
Ndio.
Kweli nilienda kuuza nyumba.
Ehe.
Nilikuja hapa juzi kumshukuru.
Sawa.
Niliuza nyumba na mshukuru Mungu, aendelee kumbariki huyu mtumishi wa Mungu wa kweli.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Kwa hiyo umeanza kulipa lile deni lako la benki.
Niliuza, kwa hiyo benki nimepeleka deni langu.
Asante sana. Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya muujiza huu ambaye baba yetu ameweza kuupata kutoka kwa Mungu aliye hai kupitia madhabahu takatifu ya Omega.
Nguvu ya Omega, nguvu ya Omega kanisa.
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Majina yangu naitwa Zipora Mwenisongole, natokea Madale.
Tueleze dada kutokea Madale. Najua wewe sio mgeni hapa. Ni kitu gani ambacho Mungu amekutendea na leo uko mbele yetu?
Mimi namshukuru Mungu katika familia yangu, Mungu amenitendea mambo mengi sana tangia nifike mahali hapa.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mungu amemtendea mambo mengi sana tangia afike hapa. Haya, tupitishe kwenye hayo mambo ambayo Mungu amekutendea.
Nilisimama hapa mwezi wa 3 kumshukuru Mungu na kushuhudia kwa ajili ya madhabahu hii ya Omega. Kupitia madhabahu hii Mungu aliweza kunisaidia nikapata nafasi ya kwenda kumalizia masomo yangu nje ya nchi.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Tueleze nafasi ambayo uliipata, uliipataje na ulienda kusoma elimu kwa kiwango gani na ilikuwa ni nchi gani?
Nafasi kwa kweli nilipata kwa muujiza, ndio maana hata nimeweza kusimama mahali hapa, kwa sababu nilipigiwa tu simu wakati wenzangu wengine walifanya application na wapo wengi wenye sifa pia hawakupata, lakini mimi ilibaki nafasi moja na wenzangu walianza chuo mwezi wa 11.
Ehe. Ndio. Ndio. Ilikuwa ni kozi gani unafanya? Ilikuwa level gani?
Nilikuwa najiendeleza postgraduate diploma.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilipigiwa simu nikaipata ile nafasi.
Ambayo ilikuwa ni kwenye nchi gani?
Natakiwa kwenda ughaibuni,
Wanatakiwa kwenda. Tunataka tusikie matendo makuu ya Mungu. Ugaibuni wapi? Kenya.
naenda Norway.
Haya, mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya dada yetu. Hivi jamani, unaenda Norway kweli, afu unashindwa kusema? Wakati mtu hapa akisema naenda Mwanza tu, kijiji kizima kinajua. Naenda Mwanza mjini. Eh?
Dada yetu anaenda Norway. Tueleze sasa namna ambavyo ulipokea taarifa hiyo na namna ambavyo wewe mwenyewe unautazama muujiza huo kwa macho yako.
Kwa kweli namshangaa Mungu, na Mungu wa madhabahu hii anatisha.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi. Na hiki ambacho kimetokea dada, kilikuwa ni moja kati ya maombi yako ulikuwa ukiomba hapa au ilikuwaje?
Hapana, isipokuwa baba alikuwa akisema anatoa zile baraka za kuvuka mipaka ya nchi.
Ndio.
Mara nyingi nilikuwa nakuja mbele najiungamanisha.
Unajiungamanisha kwa unataka kuvuka mpaka na ulikuwa hujawahi kuvuka mpaka.
Ndiyo. Kwa hiyo nilikuwa najiungamanisha, ila sijawahi kufikiria kwenda na wala sijawahi kufikiria nitaenda kwa namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo hata ilipotokea, yani mimi mwenyewe naona maisha yangu mpaka sasa hivi ni muujiza kila kitu.
Unaona kama ndoto hivi. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Shangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya muujiza huu ambao dada yetu anasimulia. Kwa hivyo muda wa masomo ni lini na unatarajia kuondoka lini hapa nyumbani?
Masomo kwa ujumla kwanza nimemaliza, isipokuwa naenda kumalizia masomo ya vitendo kwa muda wa miezi 3, lakini naondoka wiki ijayo.
Okay. Sawa. Unaondoka wiki ijayo.
Ndiyo.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya dada yetu ambaye Mungu amempa haja ya moyo wake, kama ambavyo alikuwa akijiungamanisha na hilo neno la kinabii la kuvuka mipaka, hatimaye Mungu amempa nafasi ya kuvuka mipaka. Tayari umeisha au kuna mwingine? Kuna ushuhuda mwingine au ni huo huo?
Mwingine wa karibu ipo mingi, lakini wa hivi karibuni nina mtoto wangu wa kwanza anasoma mkoani.
Ndio. Ehe.
Alikuwa anasumbuliwa sana toka mdogo na wanasema hernia ya kitovu. Kwa hiyo mara nyingi akipigwa na baridi pale unakuwa kama utumbo unaingia, kwa hiyo anapata maumivu makali sana.
Ndio. Sawa.
Mara nyingi shule ilibidi tumuombee awe anatembea na chupa ya chai ndogo kwa ajili ya kuweka maji ya moto au chai, ili anapopata ile hali akipigwa na baridi anatumia ile chai au maji.
Ndio. Okay.
Lakini namshukuru Mungu kipindi amekuja Profeti Masalati, ile siku amewekewa mkono hapa, kama kesho yake alikuwa anaondoka, lakini namshukuru Mungu alipata bahati ya kuhudhuria semina nzima siku 3 zote.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tangia ameenda shule, kila nikiwasiliana naye na kule mkoani kuna baridi, ananiambia mama, wakati mwingine sivai hata sweta, situmii tena chupa ya chai, yani nilishapona.
Ndio. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Mshangilie Yesu kwa makofi. Nguvu ya Omega. Nguvu ya Omega. Nguvu ya Omega. Changu. Changu. Sijasikia sauti ya mtu anayemaanisha. Changu. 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 Hebu jitabirie kwa kumaanisha changu. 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 Leo kila kilicho cha kwako Mungu anarejesha kama ambavyo amerejesha kwenye maisha ya dada yetu pamoja na wengine wengi ambao wametoa shuhuda, na wewe pia Mungu atakutendea miujiza ya namna hiyo. Ujumbe wako ni nini dada yetu kwa yale ambayo Mungu amekutendea kwako binafsi na kwa familia yako?
Ninachoweza kuambia ambao tumepata neema ya kuhudhuria mahali hapa, tutulie mahali hapa, lakini pia mambo ya Mungu yanahitaji uvumilivu.
Asante sana. Asante sana kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao naamini tumeupokea vile inavyostahili na tuko tayari kwa ajili ya kuufanyia kazi.
Nguvu ya Omega Kanisa.
Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Asia Juma.
Dada Asia, hebu tueleze ni kitu gani ambacho Mungu amekutendea na leo uko mbele yetu kumwaibisha shetani.
Kwa mimi Mungu amenitendea mambo makubwa sana.
Ndio.
Kupitia damu ya kunyunyiza, familia yangu imepata kupona.
Familia ilikuwa inasumbuliwa na nini?
Wiki iliyopita familia yangu imepata ajali. Mtoto wa dada yangu alikuwa anaenda shule, alipata ajali ya pikipiki na akawa amepasuka kichwani.
Ehe. Ehe.
Wakati huo huo, siku hiyo usiku, babangu akawa na shida ya tezi dume.
Picha unayoiona ndio huyo mtoto unayemzungumzia ambaye alipasuka kichwa baada ya ajali hiyo. Ehe.
Kwa Mungu amenitendea kwa kuwaponya wote kwa pamoja.
Mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya au walitumia damu ya Yesu au ilikuwa ni wewe mwenyewe ndio ulitumia na ukasimama kwa niaba yao?
Mimi ndo nilisimama kwa niaba yao.
Okay.
Wakati wa tunatuma damu ya Yesu ya kunyunyiza, nikawa nimewatumia kupitia mimi, nikawa nimeituma mkoani.
Sawa. Wako mkoa gani wenyewe? Wanaishi wapi?
Wako Musoma.
Wako Musoma.
Ndio.
Tunasema siku zote distance is not a barrier. Unaweza ukaona namna ambavyo Yesu anatenda mambo yanayopita akili na fahamu zetu kutokea hapa Dar es Salaam mpaka Mtwara, lakini unaona Mungu amewaokoa hao watu na kifo. Ukitazama hiyo hali ya kichwa kilivyo, pengine labda adui alikuwa amekusudia kuondoa uhai wa huyo mtoto, lakini kwa sababu ya maombi ambayo ndugu yao aliweza kusimama kwa niaba yao hapa, Mungu ameweza kuwaokoa na mauti. Mungu ameweza kuwaponya na kifo. Shangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya ushuhuda huo. Ehe, tuendelee.
Ninashukuru baba yetu kwa kunifundisha neno na kwa kuamini.
Ndio.
Kupitia yeye nimeweza kuamini na kuweza kufanya kitu kikubwa ambacho sikuwahi kukifanya maisha yangu yote.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Endelea kumshangilia Yesu kwa makofi. Endelea kumshangilia Yesu kwa makofi. Endelea kumshangilia Yesu kwa makofi kwa ajili ya uponyaji huo mkubwa ambao Mungu ameufanya kwenye familia hii, na dada yetu yuko hapa leo akiyasimulia matendo makuu ya Mungu. Mshangilie Yesu kwa makofi yako kwa ajili ya ushuhuda mzuri sana ambao dada yetu ameutoa siku hii ya leo.